Walivyoniambia na twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nina furaha kubwa tunapokuja mbele za Bwana kwa ajili ya kumwabudu mfalme wetu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Na hivyo ninawaalika wote kumwabudu mfalme wa amani katika ibada hii ya siku ya leo katika kanisa hili la Katesh. Nawakaribisha wale ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Na hivyo karibuni sana tuweze kubarikiwa katika ibada ya siku ya leo. Siku ya leo ni maalum sana. Ni Sabato takatifu. Sabato yenye mibaraka ndani yake, starehe na pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bwana anatuita wote kumwabudu, kumtukuza kwa nyimbo, kwa sala pamoja na kusikiliza neno lake. Tunashukuru Mungu tumefika katika siku ya saba katika mfululizo wa mahubiri yanayoendelea hapa Katesh. Na jioni ya leo tutaendelea na mahubiri yetu kama kawaida katika vile viwanja kwa neema ya Bwana. Na tunashukuru katika ibada ya leo ya kwamba tuko na wageni ambao wametutembelea na wamekuja kumwabudu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi katika ibada ya leo. Na wengine wametoa maisha yao kwa Kristo kwamba wabatizwe kama Kristo alivyobatizwa. Natamani niweze kuona wale wageni wakitupungia tu mikono namna hii, wale waliokuja kumwabudu Bwana siku ya leo. Unaweza kupunga hivi. Hebu tupungieni. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hebu wapungieni washiriki, mnaweza na muwafanyie namna hii. Mnawakaribisha. Karibuni sana. Kanisa la Mungu aliye hai linawakaribisha sana. Leo asubuhi nilipokuwa nakuja kanisani majira ya saa 12 hapa, nilikutana na baba mmoja na alinitia moyo sana. Unajua Mungu anazo njia nyingi za kutia moyo watu wake. Na hivyo yule baba akanitia moyo, anasema, mchungaji, ninafuatilia mahubiri mnahubiri pale uwanjani. Mahubiri haya nimechelewa kuyasikia. Ni mahubiri yanayonibariki sana. Mimi nimebarikiwa mno na ninasema kwa nini wengine wasije wakasikiliza ujumbe huu. Na yule baba ameniahidi kabisa, akasema jioni ya leo tutakuwa pamoja naye tena pale. Ninakualika, endelea kualika rafiki yako, endelea kualika ndugu yako kuhudhuria katika mikutano hii, hata baki kama alivyo. Tunao waseminishaji pale, mwinjilisti Sabasaba akitusaidia sana katika masomo ya familia, kaya na familia, na amekuwa mbaraka kwa watu katika viwanja vile. Mama Recho naye yuko hapo akifanya kazi, mwinjilisti Recho akifanya kazi kubwa katika somo la afya. Na kama mnavyojua, ulimwengu wetu tunalo tatizo kubwa, si dogo, maana tunapoteza watu kila siku kwa sababu ya swala hili la afya, mtindo wa maisha, namna unavyokula, namna unavyokunywa inaamua uishi maisha marefu au mafupi. Kuishi au kufa ni uchaguzi wako. Pale kwenye sahani yako nyumbani, pale jikoni, sufuria yako, unachagua kufa au kuishi. Namna unavyotengeneza mapishi ambayo hayajakamilika, unavyokula namna ambayo si ya kiafya, unaandaa mazishi yako mapema. Ndio maana tuko hapa kukupa habari njema ya kwamba usikilize jumbe hizi zitakazoleta badiliko katika maisha yako. Na hivyo nikualike sana, tuko pale kuanzia saa 9 na kwenye mitandao ya kijamii Hope Media TRVF unatupata, ukitafuta mahubiri yetu utatupata. Fuatilia Hope Media TRVF utatupata katika YouTube, utatuona pale. Na hivyo nawaalika wote, marafiki zangu, alikeni watu kuhudhuria katika mkutano ule. Njoo na rafiki yako, njoo na ndugu yako, njoo na mtoto wako, usipite hivi. Tunatamani sana tuone pale kwenye mkutano jioni ya leo, tukija mara mbili ya ninyi mlioko hapa. Tunatamani ninyi wote mwende muite watu, mualike watu wa Mungu kuja kusikiliza mkutano. Ni mkutano ambao watu wanabarikiwa sana. Katika masaa haya ya mchana tutaenda kusikiliza ujumbe wa leo, taifa teule, taifa teule, taifa la pekee, taifa teule. Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, nimesimama mimi mwanadamu, tafadhali kinywa changu kitumie kama kipaza sauti. Ujumbe utakaotoka uwe umevuviwa na Roho yako Mtakatifu. Ninakusihi unipe nguvu kutoka makao ya amani, ili watu wako waliokuja kukuabudu wewe uliye mtakatifu milele zote wakasikie sauti yako, maana utawatafsiria maneno haya kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Nena nasi, maana tunatamani kukusikia, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu, amina. Wakati huu ni wakati wa mwisho. Yesu anakuja tena. Wimbo tulioimba unasema, piga panda na ya makelele, Yesu anakuja tena. Yesu anarudi. Tumaini la vizazi vyote, Yesu anarudi tena. Pamoja na shida na taabu tulizo nazo katika dunia yetu ya leo, masumbufu tulio nayo, dhiki tunazopitia, majanga, vifo, njaa. Unasikia njaa mahali mahali, watoto wakiteketea kwa njaa, vita vikipiganwa. Ukiangalia wenzetu wa DRC unawaonea huruma, wanakimbia na watoto wakipita maeneo ya msitu, wakati huo risasi zikirindima, wakilala chini. Asema hatujui kwamba hata tunakokimbilia kama tutafika salama. Vita vimeenea kila mahali, amani inatoweka. Nani aiponye dunia? Yesu, tumaini la vizazi vyote, anakuja tena. Ni tumaini lenye baraka, faraja ya pekee ya kwamba dunia hii pamoja na dhiki, pamoja na shida tunazopitia, liko tumaini kubwa ya kwamba Yesu mfalme wa amani anakuja tena. Tunapaswa kujiandaa, kujiweka tayari, kuambia wengine ya kwamba Yesu mfalme wa amani anakuja tena. Unajua ni ahadi yake, alishasema ya kwamba atakuja tena. Na hivyo taifa teule, taifa takatifu linawaandaa watu wa Mungu kwa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Na hivyo katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 maandiko matakatifu yanasema hivi: Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Fungu la 10, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mlikuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mungu wa mbinguni kusudi lake toka awali alivyomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Wote tunafahamu anguko la mwanadamu, na hivyo shetani akaja akamdanganya mzazi wetu wa kwanza. Na hivyo alivyomdanganya mzazi wetu wa kwanza, kama tunavyofahamu, dunia ikaingia katika shida, dunia ikaingia katika dhambi, tukaanguka. Na hivyo shetani akajitangazia utawala. Baadaye kwa upendo wake Mungu alimtuma Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo Mungu wa mbinguni toka zamani anaandaa taifa ambalo litatangaza, litaeleza kusudi lake jema la kutuumba. Shetani wakati huo akitengeneza kundi lake ambalo lina tabia yake. Na hivyo Mungu anatengeneza, anaweka watu kizazi baada ya kizazi ambao watakuwa wanamtangaza, wanafunua upendo wake na tabia yake. Na kwa sababu hiyo tunaona Mungu akimwita Ibrahim baba wa imani, akimwita mzee Ibrahim kutoka nchi ya Uru Wakaldayo. Na hivyo Mungu anapomwita Ibrahimu, kusudi lake ni nini? Anataka Ibrahimu aweze kuwa taifa ambalo litaeleza wengine mataifa mengine yote kupitia kwa Ibrahimu, mataifa yote apate kubarikiwa, wapate kumjua Mungu muumbaji. Na hivyo Mungu anamuita Ibrahimu na anamwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 12 fungu la 2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ndipo tunakuja katika ujumbe wa Petro wa kwanza, Mungu anaposema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Katika kitabu cha Mwanzo Mungu alimwambia Ibrahimu, ninakwenda kutengeneza taifa, taifa la pekee ambalo ni taifa kubwa sana, ambalo nitalibariki, litakalokuwa na tabia yangu, litakalokuwa linanijua mimi Mungu muumbaji, ambalo uzao huo ndio niliyousemea kumponda kichwa shetani. Taifa la Mungu ni teule, taifa la Mungu ni takatifu. Shetani anatengeneza kizazi cha kupotea naye. Ndio maana utasikia watu wanasema kuna kizazi kipya, kizazi ambacho namna yake ya kula, namna ya kuvaa, namna ya kuongea ni tofauti kabisa. Wakati shetani akitengeneza kizazi chake ambacho matendo yake, tabia yake, namna ya kuongea, mambo anayoyafanya yanafanana na Ibilisi, matendo maovu yanayofanyika, shetani akitengeneza kizazi hicho. Mungu analo taifa takatifu, watu ambao amewaita kwa jina lake, anaohitaji waende kwa kizazi Ibilisi alichokiteka, wakawape habari njema ya kwamba Yesu anaokoa na tabia yake ni hii. Ukiwa umechaguliwa kupeleka ujumbe huu wa wokovu, nisikilize rafiki yangu, wale waliopewa neema na Mungu wakajua habari njema hii, hatupaswi kunyamaza, tunapaswa kwenda kuwaeleza wengine habari njema ya wokovu, ili tuwatangazie ya kwamba hawajachelewa, bado nafasi ingalipo na Yesu anawaita. Maana Kristo analo taifa ambalo hilo analiandaa likarithi makao ya amani mbinguni. Taifa hili ni lazima limkatae shetani na mipango yake yote. Ni lazima liukatae ulimwengu. Ni lazima likatae mipango yote ya shetani na lijitoe kikamilifu kwa Kristo aliyelinunua kanisa lake. Na kwa sababu hiyo Mungu alimwambia nitakubariki. Na Bwana anasema wote watakao kubariki, watakaolibariki taifa hilo watabarikiwa, naye atakaye laani uzao wa Ibrahimu analaaniwa. Ili taifa Mungu analoliandaa ni taifa la watu waliobarikiwa. Ninaamini mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unabarikiwa kujua kwamba ukijiunga na taifa hili ni taifa lililobarikiwa, si taifa lililolaaniwa. Na Mungu akikubariki amekubariki kweli kweli. Baraka ya Mungu ikitoka imetoka. Taifa hili la Mungu analoliita kupitia kwa Ibrahimu ni taifa takatifu. Utajiuliza, sema mchungaji, unasema nini? Ibrahimu aliishi nchi za huko. Wewe Mwafrika unaongea habari gani? Anasema hivi, sikiliza. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mwanzo 12:3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe, haleluya, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa zote za dunia watabarikiwa. Uzao Mungu anaoita kupitia kwa mzee Ibrahimu, moja ni uzao mteule Mungu ameuteua awatengeneze, awafunde, wawe mfano kwa wengine. Ni kizazi kilichobarikiwa, ni kizazi ambacho hakifai kulaaniwa, ni kizazi kikibariki kinabariki kweli. Unajua wapo watu ambao hawajui wamebeba baraka. Wanakuja kanisani alafu hawajui kwamba wanapoambia mtu ubarikiwe, hilo neno usilichukue dogo. Mnajua wengi wamechukua maneno ni ya kawaida. Unapomwambia mtu Mungu akubariki, unajua wewe ni nani? Au unatamka tu kwa sababu umeshiba chakula? Unapomwambia mtu Mungu akubariki, unajitambua kweli ya kwamba wewe ni wa tofauti? Wewe umemchagua nani? Umemchagua Imanueli. Wewe umemchagua Yesu, akakutuma kutangaza fadhili zake. Wewe unapomwambia mtu abarikiwe, anabarikiwa. Wachache wanadhani wanaobariki watu ni wachungaji tu, kwamba mchungaji ndiye anayekuambia ubarikiwe, unabarikiwa. Wewe umebarikiwa. Aliyebarikiwa akisema neno la baraka linakuwa baraka. Shetani hapendi ujue hiyo siri. Ukimwamini Yesu umefanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana haina haja unakuta watu wako kanisani wamebarikiwa na Bwana, anasema mchungaji, twende ukaombee shamba langu. Wengine wanasema likafunguliwe tena. Yani wewe unajifahamu, lakini sikiliza vizuri. Amesema hivi, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wewe ni jamaa ya dunia miongoni ama sio? Umo? We na mimi tumo ama hatumo? Aha, kama nipo nimebarikiwa, sijabarikiwa? Shetani amekusumbua kwa muda mrefu akakunyang'anya ahadi zako, na wakaja watu fulani wanakuambia, unajua Tunataka tukubariki sawasawa. Na ukadhani Mungu ni wa hivyo. Mungu akikubariki amekubariki. Na kwa sababu hiyo ni taifa la pekee. Hili taifa limepewa ujumbe katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Hili taifa limekabidhiwa ujumbe wa milele. Hawa watu wamekabidhiwa ujumbe wa milele wa kuionya dunia. Ni ujumbe wa milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Hili taifa limepewa ujumbe maalum kwenda kutangaza kwa lugha zote, makabila yote, jamaa zote. Nini tunaenda kusema? Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Ujumbe hili taifa lililobeba ni ujumbe wa pekee wa kwenda kualika dunia yote kuja kumwabudu Mungu. Ni ujumbe wa kuwaita watu kumcha Mungu. Anasema waitwe Mungu apate kupewa heshima, Mungu apate kutukuzwa, Mungu apate kupewa heshima, Mungu apate kubaki kuwa Mungu. Ni wito wa ibada kwa Mungu, ni wito wa kuita taifa, ni wito wa kuita jamaa zote, ni wito wa kuita lugha zote, watambue ya kwamba Mungu anawaita kumwabudu katika utakatifu wake na si viumbe. Kwa kusema, maana Mungu atatukuzwa kwa namna gani? Tutamtukuza Mungu kwa namna tunavyoongea. Tutamtukuza Mungu kwa namna tunavyokula. Tutamtukuza Mungu kwa namna tunavyovaa. Hili taifa namna wanavyoongea, wanaongea tofauti. Hili taifa namna yao ya kula ni tofauti. Hili taifa namna yake ya kuvaa ni tofauti. Hili taifa ni la pekee. Usijifananishe na dunia hata siku moja. Yaani namna yako ya kula ni tofauti, namna yako ya kuvaa ni tofauti, namna ya kuongea ni tofauti. Na Biblia iko wazi kwamba Petro siku moja alijichanganya. Alivyojichanganya, mtu mmoja akamwambia, sikiliza Petro, wewe hata namna unavyoongea sio wa huku, wewe ni wa kule. Petro akajificha, akasema hamna. Akaenda wakamwambia, yani wewe ni wa huku, wewe uko naye. Yani utajulikana tu, utajulikana kwa namna unavyovaa, utajulikana kwa namna unavyoongea. Utamtukuza Mungu kwa namna unavyovaa, muonekano wako, na utangaze ya kwamba wewe ni wa pekee. Unajua wewe ni wa pekee, na ukishaitwa ya kwamba wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, umepewa ujumbe wa kupeleka kwa wengine. Kabla ule ujumbe haujaleta matokeo kwa wengine, ujumbe huo huleta matokeo kwangu, ili dunia waone ya kwamba ndani ya huyu mtu liko vuguvugu lisilokuwa la kawaida, iko nguvu isiyokuwa ya kawaida inayoleta matokeo kwa mtu mwingine. Kanisa la mitume wakati wanapita, hata vivuli vyao vilitenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana kulikuwa na nguvu ya Mungu ndani yao. Walioitwa kwa jina la Mungu, namna ya kuongea wataambia dunia hawa ni wengine. Hili taifa hili ni tofauti. Namna unavyoishi na familia yako lazima ijulikane kwamba hii familia ni familia ya taifa la Mungu.
Lazima. Ndio maana asubuhi na mapema unapoamka lazima kuimbwe nyimbo za sifa katika familia yako. Lazima watoto wako waongozwe kumjua Mungu wa mbinguni. Lazima neno la Mungu lisomwe kwa tafakari na kwa maombi asubuhi. Taifa hili asubuhi na mapema utasikia nyimbo za sifa. Familia yote hawawezi kuamka kienyeji. Familia hii wanapoamka asubuhi humtukuza Mungu alfajiri na mapema. Taifa hili jioni ni lazima wapeleke heshima na ibada kwa Mungu. Taifa hili huongozwa na kitabu, ni taifa lenye mwongozo wa Biblia na Biblia peke yake. Hula neno la Mungu wakalishiba. Maana ninawezaje kumwambia mtu fulani ya kwamba Yesu anakupenda? Haya maneno yako humu ni kweli, lakini mimi mwenyewe sijajipenda. Ila napenda wengine waokolewe, ila familia yangu sipendi kuokolewa. Yaani familia yangu mimi nikiamka asubuhi sina habari nayo. Aha. Alafu Biblia ni nani hii? Ni TV. Ehe. Alafu tunakaa tunaangalia sinema zetu. Ehe. Alafu hakuna muda na kusoma Biblia, hakuna muda na maombi. Hili ni taifa la namna gani? Hicho ni kizazi anachotengeneza Ibilisi. Shetani anataka kutengeneza kizazi ambacho ni cha hovyo sana. Ndio maana unaona kwamba anatengeneza watu ambao hawaitaki Biblia kabisa. Hata ametengeneza Biblia zake. Wana uadui na Biblia, hawataki kusoma Biblia. Sorry. Anatengeneza watu ambao wanaichukia sana Biblia, na shetani anaichukia Biblia. Sasa anawaambia msisome, maana najua tukisoma Biblia tutapata nuru. Na sasa asubuhi tunaamka ni kazi, jioni kazi. Lazima baba wa mji kama kuhani wa hiyo familia na mama lazima walete watoto wao miguuni pa Kristo, wawaweke miguuni pa Yesu, wawaombee utakaso, msamaha wa dhambi kabla ya kutoka kwenda shule, kabla ya kwenda kazini. Baba, weka wakfu familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mama, weka watoto wako wakfu kabla hawajatoka kwenye mlango wako. Maana kuna watoto wametoka, wameachana na wazazi, wameita baba, naenda shule, akaondoka, alienda kumwangalia mochwari, hakurudi nyumbani. Wako wazazi walioachana na watoto wao, watoto walikuja kusikia tu baba yuko mochwari, hakurudi nyumbani. Wako watoto wameachana na wazazi wao, mama, baba, kaka, dada. Wako wanafamilia walioachana hivi, lakini jioni wakasikia kuna mmoja yuko mochwari, harudi kulala tena kwa kitanda. Aliyekuambia tunaishi asubuhi mpaka jioni, turudi nyumbani. Tunaporudi nyumbani ni kwa neema ya Mungu, lakini shetani ametuandalia vifo kila mahali, kila mahali. Na hivyo unapoamka asubuhi, lazima kama familia inayomcha Mungu, nyimbo za sifa ziimbwe, sala zifanyike nyumbani, toba na maungamo yafanyike, watoto hawa waandaliwe kuingia mbinguni, wawe candidate, waandaliwe kama watainiwa wa kuingia na kukanyaga barabara za mbinguni. Maana wewe sio taifa la hivi hivi, sio kizazi anachotengeneza shetani. Hiki ni kizazi kinachotengenezwa cha kurithi ufalme wa mbinguni. Ni kizazi cha pekee, ni ukuhani, watu wa kifalme. Namna unavyokula lazima ule kifalme. Wewe ni mfalme. Bwana anasema ni taifa la kifalme. Wewe unaelewa maana ya ufalme, eh? Unajua unatakiwa uishi kifalme. Ndio maana namna ya kuvaa tunavaa kama wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Gari moja liliandika, si kila anayevaa tai ni mchungaji, wengine ni wasabato. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema gari moja liliweka hilo bango, sio kila anayevaa tai ni mchungaji, wengine ni wasabato. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri kwamba wanapiga tai pamba kali. Bwana Yesu asifiwe. Wanavaa kama watoto wa kifalme. Vaa kama watoto wa kifalme.
Achia craze hizo wanazoita crazy jeans, sijui nguo za machizi. Waachie hao waliochizika. Wewe hujachizika kijana, sema amina. Achia hao wanaovaa hizo, maana zimetoboka. Sisi zamani hizo nguo zilizotoboka toboka zilikuwa ni nguo unatoka nazo barabarani kwa namna gani? Lakini leo ndio hiyo iko barabarani sasa, unakuta na inauzwa bei mbaya sasa, maana imechanwa chanwa, imechanwa, yani ni matambara, alafu shetani anawaambia mmependeza. Hicho ni kizazi chake, lakini Yesu anawaita. Yesu anawaambia ninyi mnaovaa matambara, anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanapiga matambara fulani hivi alafu anasema hii ni crazy. Na shetani analeta na vijana wanapenda, inaitwa crazy. Crazy si ni kichaa? Hivi crazy ni si kichaa? Kwani crazy ni nini? Alafu wanavaa sasa ajabu. Kizazi cha ajabu sana. Nguo zimeraruka. Wakati ule mzee ukivaa nguo ina kiraka hapa unachekwa, ila leo za viraka ndio mtindo sasa. Ili taifa lazima uepuke, ujue unavaa nini. Wale wanavaa maana Yesu anawatafuta, na wewe ndio unatakiwa uwatafute, uwape habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Uwatafute hao, waambie marafiki Yesu anawapenda, pamoja na kanguo hako bado Yesu alikufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Akikuona unavyovaa unapendeza, ni ujumbe kwake. Haleluya. Ila wewe usiongolewe na hicho kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni wa tofauti. Lazima unapoongea mdomo wako ujae baraka, ubariki watu. Ndio. Unakaaje na hizo baraka mwenyewe? Na angali wewe umefanyika baraka. Unakaaje? Ni lazima uende kwa mtu mmoja umwambie nimekuletea baraka, maana wewe umefanyika baraka. Tunayo kazi kubwa sana ya kwenda kuwajulisha wengine habari njema ya kwamba Yesu anakuja, lakini kwa tabia zetu, namna ya kula, namna ya kuvaa, lazima Kristo atukuzwe. Kwa nini yote haya? Kwa sababu saa ya hukumu imekuja, na anasema tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini? Hukumu ya Mungu inakuja, na lazima dunia hii lazima hukumu yake ije. Yanayofanyika katika dunia hii yanaendelea kuita hukumu ya Mungu kuja. Mambo ya hovyo yanayofanyika katika dunia hii yanaita hukumu ya Mungu kuja juu ya dunia hii. Maana mambo ya ajabu, watu wanachinjwa kama kuku achinjwavyo mwanadamu. Hujawahi kusikia hayo? Watu wanachinja, yaani mtu anachinjwa kama kuku anavyochinjwa. Wengine wanawindwa kama swala. Ni mwanadamu huyu, tunawindana kama swala. Watu wanauawa, mwanadamu ambaye pumzi yake, ambaye mwanadamu huyu ukishamua huwezi ukafanya mbadala wake. Watu wanawindwa, wanapigwa marisasi, watu wanakufa, watu wanatendewa matendo ya uovu mabaya, watu wanalia. Kuna dada mmoja alikuja kutoka nchi za sijui ni wapi, sijui ni Warabuni, sijui ni sehemu gani, lakini tulikutana naye Uganda. Akasema aliambiwa kwenda kufanya kazi. Nafikiri kuna nchi fulani wanachukua watu, sijui ni upande gani, waliwachukua timu pale Uganda, wakawapeleka, wakawaambia tunawapa kazi. Walivyofika huko, kazi walioambiwa ni ya ndani, sio tena, ni kwenda kufanywa kuwa makahaba. Sasa wakateseka. Wale wanasema, maana walisema katika ibada kama hii, wanatoa ushuhuda mbele za watu, wanasema mimi nilipo sina kizazi tena, mimi nilipo nina HIV, maana nimepelekwa. Akanyanyaswa dada ya watu, asema nimerudi sina kizazi. Na yeye namna alivyorudi alipata tabu mpaka akatoroka, akaja akasema kwa taifa la Uganda, akatoa taarifa, ndipo watu wakaanza michakato ya kuwatafuta. Wengi wameteketea, watu hawana roho tena ya utu. Kuna watu wameingiwa na roho za mashetani wanaotesa wenzao kiajabu kabisa. Habari za ubakaji zimekuwa ni wimbo wa kawaida. Watoto kubakwa na kufanyiwa vitendo vya ajabu miaka miwili, kusikia huyu kabakwa, huyu kafanywa hivi, yamekuwa ni mambo ya ajabu. Dunia hii inaita, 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 mbona Mungu huji kutuchoma kwa matendo yanayofanyika? Lakini rehema za Mungu zinasema bado nina watu wachache ambao wanapaswa kusikia, watubu waje. Anasema wamsujudie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu anao wachache anaowahitaji waje kwake. Wewe ni taifa la pekee, ni taifa teule, umeitwa kwenda kuzitangaza hizo fadhili ili watu watoke gizani wapate kuja katika nuru ya ajabu. Fanya familia yako kuwa mfano katika jamii. Wewe ni wa pekee, wewe umeitwa, wewe una ujumbe wa pekee, una ujumbe wa familia, familia kielelezo. Wewe ni kijana, una ujumbe kwa vijana wenzako, una ujumbe kwa vijana ambao wamelemewa na mihadarati, una ujumbe kwa vijana ambao wamelemewa na madawa ya kulevya. Wewe baba una ujumbe wa pekee kwa wanaume ambao wamelemewa na ulevi Katesh. Kuna wanaume wanateseka kwa ulevi, kuna wanaume wanateseka, kuna wanawake wamelemewa, wengine wanaitwa manadapoa. Una ujumbe kwa ajili yao. Unawezaje kunyamaza na Bwana amekufanya wewe kuwa baraka? Ninapaswa kulia, ninapaswa kuomboleza, ninapaswa kusema kwa sauti ya kwamba mpendwa, Yesu anakuja. Ninapaswa kuwaona bodaboda, ninapaswa kwenda kwa mama ntilie kuambia Yesu anakuja, hukumu ya Mungu i karibu, toeni maisha kwa Yesu. Ninapata ujasiri wapi wa kunyamaza na ujumbe huu? Pata ujasiri wapi kwa hali tulio nayo? Kila kukicha unasikia matukio ya ajabu. Kuna mama anaeleza kwenye TV, unamsikia mama yule analia kwa mambo aliyofanywa mtoto wake kila kukicha, na unasema si ni wao, sio mimi. Ila hayo yanayoendelea yanawasha masikio. Wizi wa ajabu. Leo kumeingia utapeli wa ajabu, utapeli wa kwenye mtandao, watu wanaibiwa mamilioni ya pesa. Leo hii kuna ujinga wa ajabu. Unapewa fedha, halafu hizo fedha zimewekwa sijui kemiko gani, sijui ni nini. Unawashwa, unawashwa, unaweza ukatupa hizo hela barabarani. Yaani hii dunia niwaambie, imekuwa mahali si salama tena. Yesu anakuja mahali salama, asema tuwaite wamsujudie, tuite watambue yuko Mungu aliyeumba mbingu, tuite wanadamu waache uovu. Mungu anaita, Mungu anasema tuwaite, tuwaeleze ya kwamba uovu umekithiri. Ni lazima wewe useme, ni lazima mimi niseme. Mitandao ya kijamii ni ujinga unaofanyika mkubwa. Angalia kule, utaona vituko. Vijana wote wa kiume yani vijana wengi wanaotokeza kwenye mitandao, unashangaa ni shetani anawatuma kufanya nini kwenye mitandao. Unanyamazaje wewe? Ninaomba nisome fungu hili ninapomalizia. Unanyamazaje wewe? Sikiliza, Musa alisema hivi. Musa alimwambia Farao. Musa alimwambia Farao. Farao alikuwa anazuia taifa kwenda. Kuna mwanamume mmoja anaitwa Farao. Kitabu cha Kutoka 10:9 anasema, Musa alimjibu Farao, ni lazima tumwambie Ibilisi, lazima shetani apate taarifa hii. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamjibu, tutakwenda. Hey.
Sema nitakwenda. Anasema tutakwenda. Si sisi tu, mimi na huyu. Tutakwenda na vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukubali watu wa Katesh wabaki nyuma. Tunataka tuende na watu wa Katesh. Tunataka tuende na watu walioko Dar es Salaam. Tunataka tuende na watu walioko Mbeya. Tunataka tuende na watu walioko Arusha. Tunataka tuende nao. Tunataka tuokolewe nao. Musa anasema hatuendi peke yetu, tunaenda na vijana wetu, tunaenda na wazee wetu, tunaenda na wana wetu, tunaenda na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tunakwenda na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haleluya! Yesu anarudi, tunataka tumtumikie Bwana na mali zetu. Tutakwenda kumtumikia Bwana na mali zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu kwa Bwana, maana tunapaswa kumtolea matoleo. Tutapaswa kwenda na mbuzi zetu, tutakwenda, maana katika kazi ya injili hii tunayoifanya inahitaji pesa. Tutajitoa, tutakwenda na wenzetu, lakini Bwana alivyotubariki kwa neema yake, nenda, nenda, tumika kwa ubora na vyote Bwana alivyokupatia. Nenda na watoto wako, nenda na familia yako, na ianze familia yako katika zoezi hili, ili majirani waseme hapa Yesu anakaa. Unajua tumewachanganya ulimwengu, tumewachanganya sana. Tabia zetu zimekuwa za ajabu ajabu. Kidogo kwa Yesu, kidogo kwa shetani, kidogo kwa Yesu, kidogo. Uongo, urushi, rushwa, usengenyaji. Haya. Kijana yuko hapa akitoka anasema si mbaya. Vijana wako wanahalalisha uzinzi. Wanasema una dating. Asema unawezaje ukanunua gari iko kwenye karatasi? Lazima utesti mitambo. Na wadada wengi wakakubali kutestiwa wa ukoo wa kifalme. Umezaliwa ukiwa bikira. Wewe ni bikira umezaliwa. Lakini unakubali mshenzi mmoja anakuambia ninataka nikuoe, lakini kabla ya kuoa lazima niweke funguo nijaribu gari hili linawaka. Yeye nani anamjaribu? Kwa hiyo wewe ndio umekuwa wa kufanyia majaribio. Mwambie akajijaribu yeye, maana wewe umezaliwa ukiwa mkamilifu. Mwambie katafute, wewe ujijaribu, nenda hospitalini na mimi niende hospitalini wanipime kama siko fresh. We yamekuwa daktari wa kupima, yani viungo vyake ndio daktari kwako. Na sasa shida ndio hiyo, wamepachikwa mimba, na baada ya kupachikwa mimba wakaambiwa toka hapa. Wasichana wengi wamekuwa disappointed, wanalia, wanakuambia mchungaji, wanaume ni mashetani. Si mashetani, aliyewaruhusu ni nani? Wewe ni tofauti na wasichana wengi walioharibia usichana, wamekata tamaa. Wamekata tamaa, wanasema sasa huyu alinidanganya, huyu mvulana, hawa wavulana hawa humu kanisani hawafai. Wadada, fungeni mukanda, mtukuzeni Mungu, mume bora anakuja. Vijana wa kiume, mtukuzeni Mungu kwa viungo alivyokupa. Hakuna mtu aliyejiheshimu akafa. Biblia imejaa watu hao. Hata sasa wapo vijana tunawafungia ndoa, wamejiheshimu, ni watakatifu, wanapendana na wake zao. Acha kuchukua tabia za kizazi cha Ibilisi, kizazi cha zinaa. Kitaepukaje hukumu ya Mungu? Kwa nini wewe uonekane pale mtaani kwamba wewe unalichafua kanisa? Wewe kila dada anayepita tena unajitangazia, huyu nimetembea naye, huyu ni sifa hiyo. Hiyo ni ishara ya kuwa na mashetani ya uzinzi ndani ya nafsi yako. Yanatakiwa yatoke, usafishwe kwa damu ya Yesu, uokolewe. Lazima uwe mwana wa Mungu kweli kweli. Si unakuja kanisani umevaa gauni refu, ikifika jioni unavaa vinguo vya ajabu. Lazima Ukristo wako uwe hapa Kazini, nyumbani, popote ulipo, uzitangaze fadhili za Bwana na Yesu aonekane ndani yangu na ndani yako. Mungu atubariki sana. Ninaita, kunao watu wamekaa hapo wanahitaji kujiunga na taifa la Mungu, wanataka kuwa taifa teule takatifu, wanataka wawe watu wa miliki ya Mungu. Wengine wanasema mimi nahitaji kubatizwa leo, mimi leo ninajitoa kwa ubatizo. Lakini wengine wamesikia sauti ya Mungu leo, wanahitaji kupatanishwa naye. Sikiliza nikwambie, tunaenda kuimba wimbo namba 161. Tunapoenda kuimba wimbo huu, wale wanaotuongoza kwa nyimbo njooni hapa, tunataka tuimbe. Mkutano wote mtasimama. Wale majasiri wanaosema ninahitaji kujitoa kwa ubatizo, nina